Unapotaja orodha ya michezo maarufu duniani kwa sasa, huwezi kuacha kutaja mchezo wa riadha ambao umekuwa kwa mafanikio makubwa sana, hasa katika nchi zilizowekeza. Kwa Afrika ziko nchi nyingi ambazo zimewekeza kama Ethiopia, Kenya, Sudani na Uganda, ambazo wanariadha wake wamekuwa wakileta ushindani mkubwa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kwa Tanzania wako wanariadha wengi waliotamani kuwekeza muda na nguvu zao katika mchezo huu, lakini changamoto ya uwekezaji na udhamini umekuwa changamoto mkubwa kwao kufikia malengo. Hata hivyo, pamoja na changamoto hizo, Gabriel Gerard Geay ni mwanariadha anayepambana nazo ili zisizime ndoto zake. Geay kwa sasa anafanya vizuri kwenye medani ya mchezo huu katika mbio mbalimbali duniani. Anasema atahakikisha anapambana na changamoto zilizoko kwenye mchezo huu hadi kuhakikisha malengo yake yanatimia. Mwanariadha huyo ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Gerard Desderi Geay, akiwa miongoni mwa watoto 7 waliotoka tumboni mwa mwanamama Loema Desderi, kati yao wa kike ni 4. Gabriel Gerard Geay alizaliwa mnamo Septemba 10 mwaka wa 1996. Ni mwanariadha wa mbio ndefu kutoka nchini Tanzania. Geay ameshindana kwenye viwango vya juu kwenye umbali wa 5,000 kupitia nusu marathon. Geay alishinda mbio maarufu za barabarani ikiwemo ya Peachtree Road Race ya mwaka 2016 na Boda Boulder 10,000 ya mwaka 2017. Mpaka Julai 2018, Geay alikuwa amepata kiasi cha dola za Kimarekani 33,000 kama hela ya ushindi. Mwaka wa 2017 alishiriki mbio za wanaume kwenye michuano ya IAAF World Cross Country mwaka 2017 iliyofanyika Kampala, Uganda. Alimaliza nafasi ya 22 mwaka 2019. Alishiriki mbio za wanaume kwenye michuano ya IAAF World Cross Country iliyofanyika Aarhus, Denmark. Alimaliza nafasi ya 88. Mwaka wa 2021 alishika nafasi ya 6 akiweka rekodi mpya ya Tanzania ya masaa 2 na dakika 4 na sekunde 55 kwenye Milano Marathon nchini Italia. Kwa rekodi hii ilimfanya afuzu kushiriki michezo ya Olimpiki mwaka 2020 kwenye marathon ya wanaume jijini Tokyo. Alishiriki kwenye Olimpiki na mwenzake Alphonce Felix Simbu kwenye marathon ya wanaume mnamo Agasti mwaka 2021. Mwaka 2023 alishika nafasi ya pili akiweka rekodi mpya ya masaa 2 na dakika 6 na sekunde 4 kwenye Boston Marathon nchini Marekani. Septemba 17 mwaka 2023, ubalozi wa Tanzania Tokyo uliungana na Watanzania waishio Sydney nchini Australia kumpokea na kumshangilia Mtanzania Gabriel Geay aliyeshiriki mbio ndefu za kimataifa za Sydney Marathon za mwaka 2023. Geay ameshiriki mbio hizo za urefu wa kilomita 42 zilizoanzia katika daraja la Harbour View na kuishia katika jumba la utamaduni la Opera House. Mbio hizo zilishirikisha wanariadha zaidi ya 17,000 duniani, ziliandaliwa na mamlaka za mji wa Sydney na kudhaminiwa na kampuni kubwa ya utengenezaji wa vifaa vya michezo ya ASICS.